Uliwahi kujiuliza kwa nini wasichana wanaofanya vitu vya tofauti huonekana kivutio katika jamii zao?
Ile unatoka wanashangilia, mafundi, fundi, oh, fundi hivyo. Nikawa nasikia hivyo, baadaye walikuwa wakiita hivyo, mimi hata siangalii, naondoka, sisikii tena aibu.
Subiri kwanza, leo nakukutanisha na Asia, msichana ambaye anaonekana kivutio katika eneo lake la kazi. Je, aliwezaje kuingia katika fani hii? Mimi ni Hadija Halifa, tafadhali ambatana nami.
Ingia kwenye hii fani ya magari ilikuwa ni kile kipindi ambacho nimeingia chuo. Kwa sababu kama nilivyokuambia nilikuwa nimechaguliwa kozi tatu tofauti. Kwa familia yangu wakanambia kama ndo ulichochagua basi sisi tuko na wewe. Na nilivyomaliza chuo nikaamua niingie sasa kwenye ufundi wa magari pia, katika njia mojawapo ya kuanza kujitengenezea njia yangu ya maisha.
Katika fani hii si rahisi kama watu wanavyodhani. Je, ugumu uko wapi?
Teknolojia sana sana, kama unavyojua teknolojia inaendana na vifaa unavyotumia, na vifaa vinavyotumika vinasaidia nini? Vinakusaidia kwa kupunguza muda wa kufanya ile kazi na kufanya kazi kwa usahihi bila kukosea. Nikijiangalia mimi kwa pahala nilipo kimaisha naweza kusema au kikazi, vitu ninavyomiliki kwenye kufanya kazi yangu ni teknolojia yake ni ndogo, yani ni vichache nikija kujilinganisha na baadhi ya karakana. Karakana nyingine wana teknolojia kubwa.
Ukiwa ni msichana na kutokana na kazi hii unayoifanya, watu wako wa karibu wanakushika mkono kiasi gani?
Watu wangu wa karibu, familia yangu, marafiki, ni watu ambao kwanza wananipenda, wananipa amani ya akili, ya moyo, wananishawishi sana nisikate tamaa, nishikilie nilipo.
Katikati ya mazungumzo yetu mimi na Asia, anaonekana ni mwenye kupata furaha na faraja kwa watu wake wa karibu. Hapa ananikutanisha na rafiki zake na kisha nitarejea kwa Asia kuendeleza mazungumzo.
Sehemu ambayo yani mwanamke yupo peke yake, lazima kuwe na vishawishi mbalimbali. Kwa hiyo kama mimi rafiki yake au fundi mwenzake, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kumfanya kwanza asijihisi mnyonge, cha kwanza asijihisi mnyonge wala mpweke. Kwa sababu gani? Yani in short, kwa mfano kumtenga.
Watu wa karibu wa Asia wana nafasi kubwa kuhakikisha anaziishi ndoto zake. Lakini vipi kwa upande wa watu wanaomzunguka, wanauchukuliaje ujasiri wake? Na je, wanahisi anaweza kuwa chachu kwa wasichana wengine kutumbukia katika fani hii?
Usubutu wa Asia na kuingia kwenye fani ya magari na watazama kama ni msichana ambaye ameamua kujitoa kuonyesha wasichana wengine kama kazi ya magari sio kazi ya wanaume peke yao, si ndio? Kwa sababu wasichana wengi wanashindwa kuingia kwenye fani hizi za mechanics, wanajua kama kazi ya mechanics ni kazi ya nini, ya wanaume, tofauti na Asia. Asia amejitoa na kwanza anajituma.
Asia ni mfano mmojawapo wa kuigwa kwa wasichana wengine ambao walikuwa katika mitaa na majumba yao, kuwa wanaweza wakafanya kitu ambacho kama ambavyo Asia hivi sasa anafanya, kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake au wasichana wengi waliokuwepo hivi sasa wana ile hali ya kuweza kujiregesha nyuma, yani bana kujiona ni wadhaifu wa kufanya kitu ambacho mwingine anafanya, hususan kuona wanaume wakikifanya.
Je, kuna wasichana au vijana waliowahi kukufuata na kukwambia wanatamani kuwa kama wewe?
Hapana, kwa sababu bado sijafika sehemu kubwa kimaisha. Bado mtu kwangu mimi sasa hivi ukimwambia mtu ajifunze bado. Hata nikisema nikae nimsimulie mtu nilivyoanza mpaka sasa hivi, bado haiwezi kumvutia kwa sababu bado sijawa sehemu kubwa kimaisha, bado niko najitafuta. Ila naamini nikifika sehemu kubwa kimaisha, nikiwa kiasi fulani, labda kwenye kipato, kwa sababu mimi na ndoto kubwa, nikizifikia hizo ndoto watanifuata najua.
Kuna wakati wasichana wanatamani kuwa mfano wa kuigwa katika jamii zao, lakini kutokana na harakati wanazozifanya hakuna mtu anayelitupia jicho kwao. Kijana, ni yupi unayemtazama kama mfano wa kuigwa katika jamii yako? Asia, unatarajia nini?
Kama nilivyokuambia, natamani kumiliki sehemu, na inshallah nikimiliki sehemu au nikapata hata investor, nitafanya kazi kwa bidii. Na najua kwamba nikifanya kazi kwa bidii nategemea kwamba nitafika mbali, nitawekeza kwenye vitu mbalimbali. Ninachoambia wasichana wenzangu ambao labda anasubiri kuajiliwa, wazo ulilonalo lifanyie kazi. Yaani usiogope, hata kama jamii inakuona wewe ni wa tofauti, hata kama ni kitu gani, yani wewe fanye.
Usijali watu, unaweza ukaanza kitu watu wakacheka. Mi kuna watu walikuwa wananiambia wewe ni engineer, huwezi ukafanya kazi ya ufundi, unafanyaje kazi?
Kijana, hicho unachokifikiria ndicho kilichobeba fursa. Je, unafikiria nini? Tazama, amesomea fani ya kubuni magari na sasa anatengeneza magari. Je, umejifunza nini? Mimi ni Hadija Halifa. Vijana mnaonitazama, huu ndio wakati wenu wa kuyageuza mawazo yenu kuwa fursa. Tukutane tena juma lijalo. Kwa heri.